Faradhi hizi amezielezea, kuna faradhi kifaya na faradhi aini. Ingeweza mimi kutosha kusema niwakilishwe katika msiba huo, ni faradhi ya kuwakilishwa, lakini nikasema nije hapa nishirikiane na nyie katika kufanya faradhi hii na mimi nikiwa mshiriki wa moja kwa moja. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumpa pole H Baba na familia yake, lakini pia wananchi wote wa Ilemela, lakini tatu, viongozi wote wa dini na ndugu zangu wote ambao mko hapa, poleni sana. Sisi hatuna maneno mengi, tumefika pia kwa sababu H Baba kama DC alivyosema ni mtu ambaye anaheshimu watu na anajiheshimu. Angekuwa ni kijana ambaye ni mni tu haheshimu watu, hata mkuu wa mkoa asingekuwa na haja ya kufika mahala hapa. Lakini pia pamoja na kazi zake za usanii na mambo mengine, lakini ni mtu ambaye anazingatia taratibu, mila na maadili ya Kitanzania. Ni mtu ambaye pia ni mtu mwema, ni mtu muungwana, mtu mwenye hekima na mwenye nidhamu. Sasa hivi nimekuwa ninasoma soma wasanii mara nyingi wanapenda kuishi maisha fake au fake life, lakini H Baba anaishi maisha yake, maisha ambayo anastahili kuyaishi. Sasa tunapotokea na majanga, misiba, kuumwa, ndio unaona wale wanaoishi maisha feki ndio tunaanza kuona maisha yao halisia. Na mara nyingi watu wa namna hiyo wanaanza sasa kulaumu rafiki, ndugu fulani alinisaidia, mbona leo simuoni? Sasa unapotoa msaada ni kama sadaka, hutegemei lazima urejeshewe msaada huo. Kwa hiyo huwa sielewi mara nyingi ninapoona watu wanapopata na changamoto za kiafya au ni nini, wanatoka hadharani na kuanza kulaumu watu wengine. Huu si utamaduni mzuri. Lakini pia ukimfanyia mwenzio ihsani, usitarajie ni lazima akurejeshe ihsani. Lakini pia hata msaada kwenye jamii ni kama sadaka. Unapotoa msaada, Waswahili wanasema tenda wema uende zako. Lakini unapotoa msaada alafu unatarajia kwamba ni lazima uliyemsaidia katika maisha yako ageuke kuwa ndiyo wajibu wake kukulea na kukutunza wewe, hiyo sio sawa sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, nimalize kwa kusema poleni sana. Mwenyezi Mungu pia tumuombee mama yetu, ampokee na muweke mahala pema peponi, na sisi tuendelee kufanya dua, tuendelee kumwombea msamaha, lakini pia tunaweza pia hata familia yake kufanya matendo ambayo yeye bado mama yetu akaendelea kubarikiwa na kusamehewa dhambi zake na Allah Subhana wa Ta'ala. Kwa hiyo poleni sana na tuko pamoja na wewe H Baba na familia yako na Waislamu na wasiokuwa Waislamu na Wanailemela wote. Na huu ndio utamaduni mzuri. Tunaposikia ndugu yetu amepatwa na msiba, kwanza kauli yetu ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni wa Allah na kwake tutarejea. Tunakimbiliana, tunamaliza jambo hili, halafu tunaendelea na maisha kama kawaida. Ninawashukuruni sana na asanteni.